Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasa mwingine, wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile habari au taarifa zile ambazo zinazidi kujiri na kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tunaangazia masuala mazima ya kimichezo na burudani, lakini pia tunaangazia transfer news live ambazo za wachezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Young Africans imekuwa na wachezaji wengi sana ambao wamekuwa wakihitajika au wakiwindwa sana vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Tumemwona hapa Pacome Zouzoua ambaye alikuwa anawindwa sana na Kaizer Chiefs, lakini pia wameweza kugonga mwamba. Tumemwona Ibrahim Ahmad Ibra Bacca alikuwa akiwindwa sana na Wydad Casablanca. Sasa Wydad Casablanca imerejea tena kwa upya kabisa kwa spidi ya hali ya juu kwa wachezaji kama vile Stephane Aziz Ki na Clement Mzize. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu mengi zaidi juu ya taarifa hii kwa undani zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kabisa kuichagua BeaTV, nikusihi au nikuombe usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tunapopandishapo video zetu, ili uweze kupata kwa kwanza kupata habari zetu ambazo tunakuwa tukizipandisha mara kwa mara kwenye channel yetu ipendwa kabisa hii ya BeaTV. Lakini pia ni kwamba Wydad Casablanca ambayo inanolewa na aliyekuwa kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns, na huyu sio mwingine ni Ronel Mokwena, kocha wa zamani kabisa wa Mamelodi Sundowns ambaye alijiunga na kikosi cha Wydad Casablanca msimu wa 2024-25. Tumemwona akiwa kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, alikuwa akivutiwa sana na uchezaji wake au na ubora wake. Stephane Aziz Ki tulimuona msimu jana baada ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, alivutiwa sana na kiwango chake, hivyo na kuanza kuambia uongozi wake wa Mamelodi Sundowns kwamba umevutiwa na kiwango cha Stephane Aziz Ki, pengine angependa kumuona msimu wa 2024-25. Lakini baada ya msimu wa 2024-25 kumalizika, Mamelodi Sundowns iliamua kuachana na kocha huyo wa raia wa South Africa. Lakini kwamba klabu ya Wydad Casablanca imerudi tena upya kabisa kwenye uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kuwataka wachezaji wawili wa muhimu kabisa kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kocha Sead Ramovic yeye anasemaje? Yeye anasema kwamba wachezaji wake wa muhimu hapendi kuwaacha au hatopenda kuona wanaondoka katika kikosi cha Young Africans na kwenda kwenye vilabu vingine kutokana na mchango wao mkubwa ambao wamekuwa nao kwenye timu, hasa kwenye kipindi hiki kigumu cha ambapo Young Africans wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha Sead Ramovic anataka wachezaji wake wa muhimu kutokutaka kuondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans msimu huu baada ya msimu huu 2024-25. Lakini inasemekana kwamba wachezaji hao wawili ni Clement Mzize lakini pia Stephane Aziz Ki. Clement Mzize raia kutoka nchini Tanzania, lakini pia Stephane Aziz Ki raia wa Burkina Faso. Ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans iliweka wazi kuwa itaanza kusikiliza ofa za wachezaji hao wawili kutoka dola 800,000 kila mmoja. Yani thamani ya Clement Mzize ni sawa na dola 800,000, lakini pia Stephane Aziz Ki naye ni sawa na dola 800,000, kuanzia dola 800,000, sio chini ya dola 800,000. Lakini pia Young Africans pia wamesema kwamba hawatowaacha wachezaji hao kuondoka, hasa kutokana na ushiriki wao mkubwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku wakiweka nafasi ya kutinga hatua ya robo finali msimu wa 2024-25. Rulani Mokwena ameweka wazi na bodi ya Wydad Casablanca kwamba inawataka hawa wawili kwenye kikosi chake, ingawa itakuwa ni ngumu sana kwenye uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Mara ya kwanza Wydad Casablanca ilituma ofa ya bilioni 1.2, I mean milioni 800 kumhitaji Clement Mzize, ambapo Young Africans iligoma kabisa. Lakini pia siku chache, takriban siku 4 zilizopita, Wydad Casablanca ilituma tena ofa ya bilioni 1.2, yani bilioni 1 na milioni 200 kuhitaji huduma ya Clement Mzize. Lakini pia Young Africans imegoma kweli kweli na imeuambia kwamba kama timu yoyote ambayo inamtaka Clement Mzize ije na bilioni 2.1 ambayo ni sawa na bilioni 2 na milioni 100 ili waweze kuchukua au kunasa saini ya Clement Mzize kutokana na kiwango chake kizuri, kutokana na kiwango chake bora kabisa ambacho Amekuwa nacho Clement Mzize amekuwa akiwindwa sana na vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, hasasa Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca ndio ambao wanawinda saini yake kwa undani zaidi. Lakini pia Stephane Aziz Ki, the Master Key Stephane Mambo kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, ni kwamba Wydad Casablanca wametuma ofa ya bilioni 1.5 ili waweze kunasa saini ya Stephane Aziz Ki, lakini Young Africans imesema hapana, sisi kwa klabu yote ambayo inamtaka Stephane Aziz Ki the Master Key kwamba ni lazima ije na ofa ya bilioni 2.7 ndipo ambapo watamwachia Stephane Aziz Ki ili aweze kuondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans. Mwamba ambaye alifanikiwa kufunga mabao 21 msimu uliopita, mabao 21 kwenye NBC Premier League, anawindwa sana na vilabu mbalimbali. Mamelodi Sundowns nao wameweza kutuma ofa ya kuhitaji huduma ya Stephane Aziz Ki, lakini Young Africans bado inaendelea kupigilia msumari pale kwa pale kwamba thamani ya Stephane Aziz Ki sio ya bilioni 1.6 bali ni ya bilioni 2 ili mwamba huyo aweze kuondoka katika kikosi hicho cha Young Africans. Engineer Hersi Said, kama tunavyojua kwamba msimu uliopita, mwishoni mwa msimu uliopita, msimu wa 2023-24, aliweza kuzungumza na wananchi na kuambia kwamba wachezaji wao wa muhimu kabisa hawataondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans. Tunaona Young Africans inapambana kuhakikisha inamuongeza mkataba mchezaji wao Pacome Zouzoua, raia wa Ivory Coast, ambapo mkataba wake na Pacome Zouzoua utamalizika mwishoni mwa msimu huu. Hivyo Young Africans inapambana kuhakikisha inamuongeza mkataba na sio mchezaji kuondoka free kama free agent kwenye kikosi, bali kama klabu yote ikimhitaji, kama wakifikia makubaliano, basi mchezaji huyo wanaweza wakamwachilia. Lakini moja ya wachezaji ambao wanawindwa sana sana na sana ni huyu hapa Stephane Aziz Ki, lakini pia Clement Mzize. Clement Mzize ambaye amekuwa ameingia kwenye kikosi bora cha wiki, yani kikosi bora cha kafu, lakini pia amekuwa mchezaji bora wa wiki kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Of course ni mchezaji ambaye ameonekana kuwa na kiwango bora, ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana msimu huu wa 2024-25. Hasa kama tunavyojua kwamba mchezo wa mwisho Young Africans TP Englebert Mazembe na Young Africans, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Young Africans ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Mabao yote yakifungwa na Stephane Aziz Ki, lakini pia na Clement Mzize ambaye alifanikiwa kufunga mabao mawili. Performance hiyo inazidi sasa kuwashangaza na kuwavutia sana kwa undani zaidi vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kabisa kuichagua BeaTV. Bye bye.